Lwiche Media, Lwiche Media, Lwiche Media, Lwiche Media. Mi ni msanii kutoka Lwiche Artist Group. Nakumbuka mara ya kwanza idea ya Lwiche Artist kuipata, kwanza tulikuwa kwenye kikundi cha Nyota the Great. Tukawa tumemaliza kufanya filamu ya Mzimu wa Sumbawanga. Hiyo Mzimu wa Sumbawanga ni filamu ambayo ilivuma sana na iliuza sana, lakini bahati mbaya au nzuri tuseme, bosi ambaye alikuwa anamiliki kikundi hicho cha Nyota the Great, Mkalidayo OG almaarufu kama Mkalidayo, anayetafasiri movie pia naye ni msanii, lakini alizulumu hela, hakutoa hata shilingi 10, hata 200 ya sabuni hapana. Watu lakini wamefanya movie yake wamemaliza. Kwa hiyo ndio ikawa chanzo sasa cha kila mtu kuanzisha kikundi chake. Kwa hiyo Umela kaanzisha kikundi chake cha Umela the Great, akafanya na filamu ya Pesa Minloga, na sisi tukaanzisha kikundi chetu cha Lwiche Artist Group. Kutokana na tuliangalia kwa nini tuliita Lwiche Artist Group, kutokana na sisi tunaishi karibu na mto Lwiche. Na Sumbawanga kimaini yake imetokana na neno Lwiche, yani tupa uchawi mto Lwiche, ndio maana ikaja neno Sumbawanga. Tukasema yes, it is the key point, tukiita nini Lwiche Artist Group itakuwa ni jina kubwa sana, na endapo tutalitendea haki vizuri. Na Mungu si Asumani, tumelitendea haki tukaita Lwiche Artist Group. Na kutoka hapo mimi nikawa nimebanwa sana masuala nini ya masomo chuoni. Nilikuwa bado nasoma kozi ya maendeleo ya jamii na Means Community Development. Yes, Alexi akakiendeleza kikundi. Nimshukuru Mungu, Alexi akiendeleza vizuri. Mimi nimekuja kuungana naye baada ya kuelekea kabisa, niko mwaka pambaki mwaka wa mwisho nimalize, ndo nikaja sasa kuongeza nguvu tena baada ya kutoka masomoni. Wakati nikipata likizo ndo nilikuwa nakuja. Basi tumeendesha tukatoa maisha ya vijijini, maisha ya kijiji, tukafanya filamu pia na Msabans inaitwa Maisha na Safari. Pia tukafanya filamu nyingine inaitwa Nirumie Kaemba, ambao naye pia tulishirikisha msanii mkubwa mpenzi wake na H Baba. Basi mpenzi wake na H Baba anaitwa Samia, sema saizi amepotea, anaitwa Samia, ndo tumecheza naye. Kwa hiyo tukafanya filamu tena nyingine ya Jicho la Kuzimu, lakini haikufanikiwa kutoka. Hiyo filamu ilikuwa ni ya kikundi cha Mwangaza Artist Group ambacho kilianzishwa na Bana Tumbo pamoja na Boniface, lakini story hiyo Jicho la Kuzimu idea alikuja nayo Bana Tumbo, kwa sababu mimi ni mwandishi wa story na kidogo nimeingia class nikaamua kuiandika. Na mara nyingi story zinazoandikwa Lwiche, zinazochezwa Lwiche Artist Group mara nyingi huwa naandika mimi, lakini anaweza kaja na idea ya Alex Boy, CEO of Lwiche Artist Group, mimi nikaandika. Mimi ndo mwandishi, ila mara nyingi idea anakuja nazo Alex, au wakati mwingine mimi mwenyewe ananiambia kwamba bwana, angalia idea ulionayo yoyote ile, andika story, twende sharp tufanye nini. Kwa hiyo tunafanya vitu kama hivyo. Why me, idea Why Me alikuja nayo kijana mmoja hivi, nimemsahau kidogo maana muda mrefu sana tuko naye kwenye sanaa, nani Andrea. Ni Andrea Imani from Kigoma. Sema toka atoke kwenye kundi la Lwiche Artist Group hasikiki. Ujue Lwiche Artist Group ni kama WCB. Ukitoka WCB umejichanganya, usikiki tena. Yaani utasikika kidogo tu hapo, muda sio mrefu unapotea. Ndo Lwiche Artist Group. Ukitoka Lwiche Artist Group umepotea. Kwa Alishapotea, ndio maana nilikuwa nishamsahau jina, lakini ndo alikuja nayo. Lakini mwandishi wa kuanzia story script niliandika mimi. Even director to assistant director nilikuwa ni mimi, lakini mkuu alikuwa ni IP. IP yupo mmoja, IP mmoja yupo anaishi Majengo, Spanyota 2016. Kwa hiyo sisi kiukweli Lwiche Artist Group tunashukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Akaunti ni kweli akaunti ya YouTube iliibiwa, sio tetesi za uongo, na aliyetuibia hatujui ni nani, lakini nashukuru Mungu fans wetu wa bado wanatupenda. Tulifungua nyingine wakatufuata. Siwezi nikasema niseme aliyeiba tu, malipo ni hapa hapa duniani. Yap, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo jinsi gani tunaishi mimi na CEO wa Lwiche Artist Group. Bwana, sisi kama nilivyowaambia, life of Lwiche Artist Group as a long of life of WCB life. Yani tunavyoishi sisi Lwiche Artist Group, wasanii wetu tunaishi nao kama familia. Mimi na CEO tunaishi kama familia. Mimi naishi kama niko pale kama yani kama familia namzidi kuwa ananiheshimu kulingana na umri ninaomzidi. Pia mimi namheshimu kulingana na cheo alichonacho kwamba ni CEO wa kikundi chetu. Pia na yeye pia ananiheshimu mimi kulingana na cheo nilichonacho Lwiche Artist Group kama discipline master. Kwa hiyo sisi wote tunaheshimiana, pia na wasanii wengine ambao wapo tunaheshimu, tunaishi kama familia, na siku za furaha tunakuwa pamoja, tunajumuika pamoja na tunakula pamoja. Yes. Na kama siku za birthday tunashirikiana, tunatoa support, Vikundi vyetu tuna support, sisi hatuna chuki. Mimi nikiwa nyumbani napenda kuangalia season. Alex Boy CEO wangu akiwa nyumbani kwa kweli yeye anapenda kuangalia maigizo. Akiangalia season anasinzia. Anasinzia. Kwa hiyo hapo ni vitu ambavyo tu kwamba kila mtu anapendelea, lakini from that now tunahitaji kufanya kazi kwa bidii tusonge mbele. Mimi kwenye game la mziki nafanya kama burudani. Hata Alex Boy tunafanya naye mziki kama burudani, lakini filamu au maigizo, sanaa ya maigizo ndiyo kipaji changu kwa kweli. Ako hapa Sumbawanga siwezi nikasema kwamba niko vizuri kuliko wote. Sijui mafasi au mashabiki ndo wanaweza wakajua, lakini mimi ninachojua kwamba wasanii wote wa Sumbawanga wako vizuri na wanajua. Na tunahitaji tena kujifunza zaidi na zaidi, na tunapenda tupendane na tushirikishane, nijifunze kitu kutoka kwa msanii huyu na mimi nijifunze kutoka kwa msanii huyu. Wasanii wa kike ambao nimewahi kudate nao kikweli nisiseme uongo, sijawahi. Sijawahi kwa sababu mimi ni mtulivu sana, sijawahi. Alex Boy kwa kweli mastaa ambao amewahi kudate nao ni wengi sana, ni wengi sana, ila siwezi nikawataja, atawataja mwenyewe siku mkienda kumhoji interview, kwa sababu naweza nikawa nimemuingilia, huenda alikuwa hataki kuwataja, lakini mastaa ambao Alex Boy hakika amedate nao ni wengi sana, ni wengi sana, ila mimi sijawahi. Mimi ni mtakatifu sana. Kwanza sipendi kujichanganya na mambo hayo. Huwaga nikiwa kwenye kazi nipo kwenye kazi. Wasanii wa kike ambao nawakubali, yupo Sara Mwaisabila. Sara Mwaisabila ni msanii wa kike ambaye anajiamini na namkubali sana. Yupo Monica sema bado ni underground, hamfahamu, ila yupo, ni mdada mmoja anakuja vizuri sana. Pia kuna nani, Shaloni.
Shaloni ni msanii mzuri sana sana tena sana, ila tatizo la Shaloni kwenye lafudhi ya Kifipa bado inamuasili, lakini kuanzia shape, body structure, acting zake anavyo act yuko vizuri. Wasanii wa kiume kiukweli, firstly wasanii wa kiume nao wakubali ni mimi mwenyewe kwa hapa Sumbawanga, mimi mwenyewe Maujanja Official, pili Alex Boy. Alex Boy, japo hata Alex Boy kuna kwenye lafudhi bado hajachange vizuri, lakini saizi yuko vizuri tofauti na mwanzoni. Na yeye kwenye lafuzi palikuwa pana mzingua, ila kuigiza alikuwa yuko vizuri, lakini saizi lafuzi linaanza kubadilika badilika. Watatu, yupo mpinzani mwenzangu anaitwa Dranas Conscious. Dranas Conscious anajitahidi kiukweli, hata kujiweka kista yuko vizuri, anajitahidi ko yuko vizuri, ila ninachomwambia kwamba ili awe vizuri zaidi apende kushirikiana na watu na asipende kumdharau mtu halafu ajifunze zaidi, kwa sababu anamdharau mtu. Nikiangaliaga movie zake zote zile, yani bado habadilishi kitu, uigizaji ni ule ule, lakini anajitahidi, sio mbaya. Kwa hiyo mi niseme tu ni hayo ambayo najua kwa wa kiume, lakini wasanii wapo wengi sana. Kuna Sumbawanga artist wa kina Didas, kuna Nyota the Great wa kina Mkadayo, kuna mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Netboy, yes, almaarufu Afande Jof. Kuna mtoto wa kike ambaye mmoja ni msahau please, ambaye yani naweza nikasema ndo namba moja kwa hapa Sumbawanga, Jolanda. Jolanda kwa kweli ni msanii ambaye yuko vizuri sana. Alafu akitoka Jolanda anafuata Sara Mwasabira, anafuata Shaloni. Kwa hiyo mimi niseme asante sana kwa kunifanyia interview ya simu, lakini pia ya live